Jina naitwa Profesa Donald John Mwanjoka, ni askofu lakini pia ni katibu wa Jumuiya ya Amani na Maridhiano katika mkoa wa Mbeya. Mtangazaji, kama ulivyosema, kwanza niwashukuru kwa ninyi kwa kazi kubwa mnaifanya na pia kutambua umuhimu wa sisi viongozi wa dini. Kwa nini ninasema hivyo? Kwa sababu kama viongozi wa dini tuna watu wengi ambao hao ndio wananchi, ndio wapiga kura, tukiwepo na sisi wenyewe, japo sisi tunaongoza watu wanaamini vyama mbalimbali. Na katika masuala kama hayo, kwanza kama ulivyosema mtangazaji, kwa vitendo kama vya rushwa, maandiko matakatifu yanakataza, na sisi kama viongozi ni tunapofika hasa vipindi kama hivi, tunakazia sana kufundisha, kuwaonya wananchi kwa ujumla wake na washirika. Na naposema washirika, nazungumzia kwa ujumla wa waamini wote. Ninaelewa kwa sehemu kubwa duniani, hata katika nchi yetu, watu wengi wana dini, wana madhehebu yao, imani zao, na kama nilivyowaambia nikiwa mhadhiri, mimi mwalimu, nafahamu hata dini mbalimbali zote tunakataza kwa habari ya rushwa. So, vitabu vya dini vinakataza. Kwa hiyo niombe, na kipindi kama hiki tunapoelekea hapo, mbali ya kuonya makanisani, lakini naomba umma ufahamu kwamba mtu akipita kwa rushwa, kwanza rushwa peke yake ni ushawishi wa kwamba upate kitu kwa kutokuwa halali, na kama mtu amepata uongozi kwa njia ya rushwa, kwa vyovyote vile, hata moyoni mwake hayuko salama, kwa maana anatafuta kitu kwa utashi wake. Anaweza kuwa anapenda afanye hivyo, lakini sio kwa nia kuendeleza kuwasaidia wananchi. Na wengi wao kwa uzoefu na ilivyo, mtu anaingia kwa rushwa ni lazima atakuwa ni mtu ambaye ni corrupt, yani mtu ambaye siku zote atatamani kula rushwa yeye mwenyewe, maana akishatoa rushwa atatamani apate rushwa kwa nafasi yote atakayokuwa. Sasa hivi kama ulivyosema mtangazaji, tutakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama ni mwenyekiti akaingia kwa rushwa, kwa vyovyote vile sisi wananchi au wananchi kwa jumla wake, kila ukihitaji huduma vyote atatanguliza rushwa, na hata kama ni wajumbe vivyo hivyo. Kwa hiyo hivyo ni vitendo ambavyo sisi kama viongozi wa dini tumekuwa tukivipinga na bado tunakataa na kuvipinga kwamba visiwepo, na tunaombea pia hata kwenye nyumba zetu za ibada kwamba hivyo tunataka tupate viongozi ambao wakituongoza mitaani, maana ndio serikali kubwa kwa chini ambao wanashughulika na maisha ya wananchi kwa ujumla wake. Na kama unavyojua kwenye mitaa ndiko tunapokuwa na shida zozote au furaha, tuna shida na msiba, tuna matatizo kwenye mitaa yetu, tumeibiwa, ndio watu wakimbilia kule. Kwa hiyo ni watu wa maana sana. Sasa watu kama hao tunahitaji watu ambao wana maadili mazuri, sio yale ya rushwa. Na tuna bahati mbaya sasa, inapoingia rushwa, basi hata amani inakosekana, kwa sababu hata yule anayetendea hivyo unaweza kukuta kwamba hawezi kuwa na amani, ataichukia serikali yake. Kumbe serikali au viongozi, serikali kwa jumla yake au viongozi wa juu hawana shida, lakini anakuwa ni mtu ambaye anaendekeza rushwa. Na hilo ni la msingi sana. Kwanza namshukuru Mungu kwamba nchi yetu tunasema ni nchi ya amani. Ni nchi ya amani kwa sababu Mungu alitupa neema tukapata uhuru kwa amani, hatukumwaga damu kama nchi zingine. Kwa hiyo tunasema ni neema, na asante tangu viongozi wote waliofuata mpaka leo, kuanzia ngazi za taifa mpaka chini. Ni kweli, lakini sasa katika ule ulisema la amani, hiyo ndio iwe tu au la msingi sana, kwa sababu bila amani hata uchaguzi hauwi salama, bila amani hatuwezi kuishi vizuri. Na sisi kama viongozi wa dini tunasisitiza sana, ni vizuri sana amani iwepo. Najua nchi yetu sasa hivi ina vyama vingi, japo mimi kibinafsi kwa maoni yangu nisingetamani kwamba tuna vyama mengi sana kuliko nchi zingine zote. Nchi za wenzetu, mimi nimepata kuishi na kutembea katika nchi mbalimbali. Nchi kama Marekani, wala ni nchi kubwa na imeanza miaka mingi, 300 na kati katika tangu uhuru, Lakini vyama vichache viwili vitatu ndio wanashindanisha. Uingereza, nchi zingine mbalimbali. Sasa kwetu hapa ninadhani huko mbele sasa, labda kwa sababu hujaniuliza hilo, lakini ingekuwa ni maoni yangu, hakuna sababu kuwa na utitiri wa vyama, maana vingine kwa kama vivyo ni kuganga njaa tu. Najua itakuwa ni lugha usinielewe, labda usinielewe vizuri, lakini kwa huo ndio mtizamo wangu binafsi. Ningekuwa mimi hata ningetaka kuwashauri, ingekuwa zuri basi wote waungane. Kama wana mtizamo aina moja, watizamo waungane, viwepo vyama kadhaa, basi viwe na ushindani wa namna hiyo. Sasa kwa maana hiyo tunaomba amani iwepo. Amani kwa sababu ikosekana nchi hatuwezi kuwa na maendeleo. Wananchi hawatakuwa na amani, watu hawatakuwa na mashambani, watu hawatakuwa na makazini. Sasa tutaanza kupa tabu vyombo vyetu vya usalama, ulinzi wa usalama, kuhangaika, tutasema kwamba hawatendi haki, kwa sababu zingine wananchi tu kukosekana amani katika nchi. Na ningetamani nchi itamalaki katika nchi yetu, na kama kuna shida yoyote, vipo vyombo ambavyo vimewekwa kisheria na kanuni, watu wakae, wajadiliane, niendelee. Nimepata kuona mkurugenzi Sangila ametwita, watu ametoa elimu, wanaendelea kutoa elimu wanaosimamia uchaguzi. Ninachoomba pia, ninaomba uchaguzi wasimamie kwa amani. Unajua wakati mwingine tumesikia kelele kwamba wale wasimamizi wasiposimamia vizuri, wanapobadilisha mtu, Mpogole ameshinda, wanakwenda kumtangaza dada Athumani kwamba yeye ndio ameshinda. Sasa pale ndio utakuta kunakuwa na shida. Ni vizuri kwamba yule akishinda ashinde, kwa sababu kama dunia haitaisha leo hii, kwa kipindi kingine mtu atapita mtu mwingine. Tuwe na uvumilivu pia, uwepo kuvumiliana. Hata mtu akishinda, ulitamani ushinde au ashinde mwa chama chako hajashinda, tukubali matokeo kwa amani na kwa furaha, tungoje kipindi kingine.